Familia ya mmoja wa waanzilishi wa kanisa la Good News International sasa inalaumu asasi za usalama mjini Malindi kwa kutochukua hatua yoyote licha ya kupewa ripoti kuhusu yaliyokuwa yakiendelea katika kanisa hilo lililoongozwa na Paul Mackenzie. Familia ya Ruth Kadzo, aliyekuwa mwanzilishi wa kanisa hilo, inasema kuwa walifurushwa kutoka kanisa hilo baada ya Paul Mackenzie kuanza kutoa mahubiri ya ajabu. Brenda Wanga alizungumza na familia hii na ameandaa taarifa ifuatayo.
Mama Ruth Kadzo mwenye umri wa miaka 80 ni mwingi wa mawazo. Amefika katika makafani ya Malindi akiandamana na familia yake. Wameitwa hapa kutoa chembechembe za msimbo jeni ili kubaini iwapo binti yake, wajukuu na vitukuu ni miongoni mwa maiti zilizoko hapa. Kadzo ni mmoja wa waanzilishi wa kanisa la Good News International ambalo sasa linahusishwa pakubwa na Paul Mackenzie, lakini awali mambo yalikuwa tofauti. Samuel Kapathe ni mmoja wanawe Mama Kadzo na aliwahi kuwa muumini wa kanisa hilo. Anatuonyesha mahali ambapo kanisa hili lilianza mjini Malindi. Anasema mamake alishirikiana na Paul Mackenzie kuanzisha kanisa hili awali katika miaka ya 2000.
Mtafaruku wa uongozi na kila mtu akaamua atulie kivyake. Ndio mama akaamua kwa hii miaka yote haina haja tena nitafute tena dini nyingine nijiunge, wacha tu niwe nikiomba Mungu wangu hapa kwangu na nitabarikiwa tu hapa hapa. Na hivyo ndivyo dini ya Good News ilianza. Manake walioendelea kujiunga nao akiwemo mmoja wao alikuwa ni Paul Mackenzie, alikuja wakajiunga na mama na wakaendelea, na eventually wakaona sasa ile kushiriki kwa rumu haitoshi, ndio mama akawapatia hiyo nafasi ili waanze ushirika.
Anatueleza mambo yalibadilika pale Mackenzie alipoanza kutoa mafunzo ambayo hayakuungwa mkono na familia hii. Familia ya mmoja wa waanzilishi wa dhehebu hili la Good News International ambalo lilikuwa katika jumba hili lililo nyuma yangu, wanasema kwamba hawakujua kuwa kanisa hili litakuwa chanzo cha mauti kwa familia nyingi nchini. Muda mfupi baadaye Mackenzie aliondoka na kuhamia eneo la Furunzi hapa Malindi ambapo aliweka makao makuu ya kanisa hilo. Akaendelea na mafunzo hayo potovu hadi mwaka wa 2019 kanisa lilipofungwa. Samuel anasema ingawa jamii zake wengi waliondoka kanisani, dadake Mary na mumewe walisalia wakifuata mafunzo ya Mackenzie. Mary, wanawe watano na mjukuu sasa hawajulikani waliko, familia hii ikiwalaumu maafisa wa usalama kwa hali hii.
Niliripoti pale Malindi, mimi personally I went with my wife, tukaenda tukaeleza kwamba dada yetu anatoa watoto shuleni kwa sababu ya mafunzo mabaya ya Pastor Mackenzie, lakini ikachukuliwa tu hivyo hivyo. Ilikuja nikaenda tena nikaripoti tena. My elder brother went there to report. Kuna wakati hata tulimchukua mama aende akabook pia yeye kama mtoto wake ili ionekane na uzito, lakini asasi za usalama zina relax tu, zinaona hakuna kitu.
Huku asasi za usalama katika eneo hilo zikiendelea kulaumiwa kwa kuchelewa kuchukua hatua, familia hii sasa inaongeza juhudi za kutaka kujua hatma ya wapendwa wao ambao huenda walijipata kwenye mtego wa kanisa ambalo walihusika kulianzisha. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.